Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, yani Wakristo na Mayahudi na Wasabai, popote mlipo, karibieni katika channel yetu hii ya YouTube. Kwa sababu gani? Kila siku na kila masaa, kila dakika mnapata matamu kutoka kwenye Imamu Da'wa Kakuma. Insha Allah, leo kuna mchungaji mmoja katuma maswali zake, anaweka hoja kwetu sisi Waislamu, na hoja zake hizi hapa, insha Allah sisi tutazipitia na tutamfundisha na kila mtu apate elimu. Tutaanza na swali ya kwanza, anatuambia Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali ya kwanza ni hiyo. Atoa sura ya 33 aya 43. Hebu nisomee kidogo msomaji.
Ngapi?
33:43 anasema ya kuwa Mwenyezi Mungu anamuomba Mungu eti, yaani Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamwombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamwabudu Mtume, akiwa na maana Mtume Muhammad ndiye Mungu na Allah anamwabudu Mtume. Ni maneno yake haya sasa, lakini kwenye Qur'ani hayapo. Hebu nisomee kidogo,
33:43, kitabu cha utukufu. Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
endelea,
Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, mwalimu wangu, yeye ndiye anayekurehemuni na malaika wake.
endelea. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Aha.
Malaika wake wanamwombea, wanamwombeni dua.
Aha. Unaona, Mwenyezi Mungu ndiye anayeturehemu sisi na malaika wake so sisi sote anaturehemu yeye na malaika wake. Endelea kidogo, rudisha na malaika wake.
Ili na malaika wake
Aha.
wanakuombeni, wanakuombeni dua.
Unaona, na malaika wanatuombea sisi madua, sio Mwenyezi Mungu anatuombea, hapana. Andiko inasema na malaika wanatuombea sisi dua. Andiko iko freshi kabisa, haina makosa. Ndio maana katika Qur'an sura ya pili aya ya pili inasema hii kitabu ndani yake hakuna shaka kabisa, na hii andiko iko sawa, ni malaika ndio wanaotuombea dua, sio Allah. Katoa andiko ya pili hiyo sura hiyo hiyo tu, soma 57.
57.
Na hiyo pia anasema Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamwabudu mtume.
Mtu akasema hivyo.
Akasema hivyo.
57, 57, 56 inasema hivi: hakika Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Hakika Mwenyezi Mungu
anamteremshia rehma mtume
Unaona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamteremshia mtume wake rehma, na hiyo rehma ni Qur'ani. Popote ulipo, kama hujawahi kusikia hiyo rehma ni Qur'ani. Endelea kidogo.
na malaika wake
Na malaika wake. Unaona kule tushamalizana na Mwenyezi Mungu, hapa tunaambiwa na malaika wake.
wanamwombea dua kwa vile vitendo
Unaona, na malaika wake wanamwombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua kwa vile vitendo vyake.
vizuri aliyovifanya.
Unaona, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatamridhisha, mpaka malaika wote walikuwa wanamwombea dua Mtume Muhammad ili arehemuwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo andiko ni tushafafanua, hiyo andiko nayo iko sawa. Kwa hiyo hakuna mahali kwenye Qur'ani inasema kuwa Allah na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad, hakuna hiyo. Yaani Mtume Muhammad hawezi kuabudiwa na Allah. Kwa sababu gani? Allah ndiye aliyemuumba yule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muhammad ni mtume tu, usimpatie cheo ingine yoyote. Kwa sababu gani? Kwa imani ya Uislamu Muhammad ni mtume tu, sio Mungu. Sasa wewe hiyo story yako usituletee kwenye Yesu wako. Kwa sababu gani? Yesu nyinyi mnamsema yeye ni Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni kondoo, yeye ni mara mnasema ni zabibu. Sasa hiyo ni kwenu tu, lakini sisi kwetu Mtume Muhammad ni mtume peke yake, hana cheo ingine. Alafu katoa aya nyingine, akatoa Qur'ani sura ya pili aya 57.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Hakika inasema hakika hakika ngapi?
Aha. Inasemaje? Hakika 57
57 inasema hao jua yao
inasemaje? Unaona, hao juu yao,
zitakuwa baraka zitokazo
unaona, hao juu yao zitakuwa baraka zitokazo
kwa Mola wao na Ndio wenye kuongoka.
Unaona, Qur'ani kwanza, unapotaka kusoma Qur'ani ama kutafsiri, kwanza jua Qur'ani maneno ya nani na yameshukaje hapa duniani. Hapo ndo uanze kufanya challenge na Qur'ani. Kwa sababu gani? Andiko inasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewashushia rehema hao na nasemaje?
Mwenyezi Mungu hao juu yao zitakuwa baraka zitokazo kwa Mola wao na rehema.
Unaona, hao juu yao zitakuwa baraka zitokao kwa Mola wao. Na anasema maneno ni ya Mungu, mbona inasema baraka zitokao kwa Mola wao? Hiyo kwanza Qur'ani ni contact from Allah, alafu inaenda kwa malaika tu Jibril, alafu ndio inakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na inapofika kwa Jibril, Jibril hawezi kusema kwamba Mwenyezi Mungu yeye ama mimi, hawezi kusema. Yeye anachukua mfano kama yeye ndio mzungumzaji na maneno ni ya Allah. Lakini ndio maana Qur'ani sura ambayo ya kwanza imeshuka inasema Mtume Muhammad anaambiwa iqra, soma, na mwenye anamwambia ni Jibril, sio Allah, lakini maneno ni ya Allah. Na Qur'ani ni hivyo hivyo, na hii aya inasema hivyo hivyo.
Kumbe Allah anamtuma Jibrili.
Anamtuma Jibril
Yaani na Jibrili anasema hivi vile Mwenyezi Mungu tu amemwambia, anasema, si ndio?
hivi anasema na yeye anaongea kama yeye ni maneno yake, lakini sio yake, ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Oh.
Na hiyo ni kawaida, na hiyo ni kawaida ya vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Elewa hivyo sasa pasta.
Kwa sababu gani? Mungu anaposhusha kitu lazima atumie mimi ama wewe ama wingi, hiyo ni kawaida. Alafu katoa sura ya 9 aya 30, nisome Sura Tauba.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Suratu Tauba, aya ngapi mwalimu wangu?
Inasemaje? Aya 30.
Aya 30 nasema, na Wayahudi wanasema
Inasemaje? Na yeye ndo anasema, na Wayahudi wanasema
Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Uzair ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo kama yeye anasema. Aha. Unaona, Wakristo wanasema Yesu ama Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wayahudi wanasema Uzair ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Haya ndiyo wanayesemayo kwa vinywa vyao pasina
Aha. Alafu aha.
kuyapima.
Unaona, hayo ni maneno tu anasema kwa vinywa vyao, lakini hawapimi maneno yao. Kwa sababu gani? Wanatumia maandiko ambayo yanazungumzwa na wanadamu tu. Kwa mfano, katoa andiko hapa Yohana 1:16, Yohana 1:34. Nisome.
1:30 Yohana inasema, nami nimeiona
Inasemaje? Unaona, Yohana anasema nami nimeona.
tena nashuhudia kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Ehe. Unaona, Yohana mwenyewe ndo anasema mimi nimeona, tena nashuhudia ya kuwa huyu Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa Yohana ni Mungu. Sisi tunataka maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iseme huyu jamani ni mwanangu.
Ama Mariamu aseme huyu ni mwana wa Mungu.
Ama Mariamu aseme. Kwa sababu gani? Yeye ndo kabeba ujauzito.
Na mwenye chungu ni yeye.
Yaani Mariamu ndo anabeba mimba, lakini mwenye anamtaja mtoto kuwa ni mwana wa Mungu ni Yohana. Kwani yeye ndo akamposa? Hiyo haiwezekani. Na hata hiyo maandiko yote yanapingana. Kwa sababu gani? Ukisoma Yohana hiyo hiyo 1:45 inasema Filipo akamuona Nathanaeli. Hebu nisome kidogo.
Inasema mwalimu wangu,
Nisome kidogo moja.
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona
Unaona, Filipo akamwambia nini? Unaona?
yeye aliyeandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Ehe. Rudia tena. Rudia tena. Ehe, alafu andiko ishaisha.
Mtu
Unaona, Yesu ni mwana wa Yusufu mtu wa Nazareth. Basi naye anasema juu Yesu ni mwana wa Mungu, na huku tunaambiwa Yesu ni mwana wa Yusufu. Tufate ipi? Kwa hiyo hapo maandiko yanagongana tu kwenye Biblia, lakini Qur'ani
binadamu, mwalimu wangu kidogo. Binadamu akizaa mmoja tu, binadamu akizaa mwana ataitwa nani?
hata hizo tu binadamu,
Nyoka akimzaa mtoto tutamwita nani?
nyoka,
Mungu akizaa mtoto tutamwita nani?
Mungu
Sasa na Yesu amezaliwa na nani?
na Mungu kwa yeye anasema kwa yeye anasema amezaliwa na Mungu.
Mwanadamu, si ndio?
Kwa yeye
Yeye amezaliwa binadamu, na mtu kama akizaliwa na binadamu yeye ni binadamu.
ni binadamu tu. Hiyo ni kawaida.
Hajazaliwa na
Kwa sababu gani? Mariamu alikuwa binadamu na Yesu kazaliwa na Mariamu, naye anakuwa tu binadamu, hawi Mungu wala mtoto wa Mungu. Hiyo kwa maandiko hakuna. Katoa Mathayo 3:17.
3:17.
Mathayo
3:17 kitabu cha Biblia.
inasema
3:17 Yohana mwalimu wangu Inasomeka hivi 3:17.
Inasemaje?
Hivyo hivyo kila mtu, kila mti.
Aha. Aha. Aha.
3:17 3:17.
Aha.
Oh, nimekosea mwalimu, pole.
3:17
3:17 mwalimu wangu inasema jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila mtu aminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
inasemaje? Aha. Aha. Unaona, andiko inasema kwa jinsi huu Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Unaona, andiko hiyo iko fresh kabisa. Yohana anatuambia kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo maneno sio ya Mungu, bado ni ya Yohana tu.
Ya Yohana tu
Penda ulimwengu.
ile ingekuwa direct speech from Allah.
Unaona, direct speech of from ingesema mimi niliupenda, andiko kama hicho kwa mfano, yani Yeremia 31:9 kwa mfano, watakuja kwa kulia.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi itaongoza, itawaendesha kwenye mito ya maji na katika njia iliyonyooka, na katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Aha. Safi. Aha. Alafu aha. Aha. Alafu aha. Rudia tena. Unaona, Mungu anasema Ibrahimu ni mzaliwa wangu wa kwanza. Unaona, lakini yule tunaambiwa Yohana anasema Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu. Sasa Yesu anakuwa wangapi? Na Mungu kashasema Ibrahimu ni wangu, mzaliwa wangu wa kwanza. Yaani first born wa Mungu ni Ibrahimu.
Ibrahimu.
Na hapo Yohana atuambia first born wa Mungu ni Yesu. Tufuate nani? Maneno ya Mungu na Yohana. Tufuate nani? Kwa hiyo hapa ni ujanja tu, yani inatembea. Hakuna maandiko inayosema Yesu ni mtoto wa Mungu. Hakuna. Hakuna Mungu sehemu yoyote akasema huyu Yesu ni mwanangu. Hakuna. Hakuna sehemu Mariamu aliwahi kusema eti wewe Yesu mwanangu, baba yako ni Mungu. Hakuna hiyo. Kuna vitabu vingi vinasema kwamba Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu aliumbwa na Mungu, sio amezaliwa na Mungu. Hata sisi sote ni wana wa Mungu, lakini hatukuzaliwa na Mungu. Baba na mama ndio wametuzaa. Tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu tumeumbwa na Mungu. Hiyo ni andiko iliyo safi kabisa, na kwa Biblia yamejaa yale maandiko. Alafu kuna siri nataka kuwaambia, lakini sio leo. Endeleeni kufuatilieni hii channel yetu ya Imamu Dawa Kakuma, hiyo siri mtakuja kuyapata insha Allah, lakini sio leo. Na anauliza swali, anasema huyu Allah sio Mungu kwa sababu gani? Anasema eti Allah anamuomba Mungu. Katika sura 9 aya 30 anasema hawa Mayahudi na Wakristo Mwenyezi Mungu awaangamize. Kwa hiyo Mungu anaomba Mungu mwingine awaangamize Mayahudi na Wakristo, lakini yeye hawezi kuangamiza. Yeye anasema hivi kwa kinywa chake tu, Mungu awaangamize. Lakini hiyo maandiko yapo sawa, hata kwa Biblia Mungu atumia vile vile tu. Mungu anasema ukisoma Amos, hebu nisome kidogo Amos 5:18.
Amos 5:18.
18.
Aya, kitabu cha Amosi 5:18 hapa, si ndio?
5:18. Tujue kuwa Mungu anazungumzaje wakati ambao anataka kufanya kitu chochote. Mungu lazima atumie yani ajifanye vitu viwili.
Amosi 3.
5:18
Amosi 5:18 inasemeka hivi.
anasemaje?
Amosi 5:18 mwalimu wangu inaendelea kusema, kitabu cha ole wenu nyinyi mnayoitamani siku ya Bwana.
Aha. Ole wenu. Aha. Na nini? Unaona, maneno ni ya Mungu, lakini Mungu mwenyewe anasema ole wenu nyinyi mnaotamani siku ya Bwana. Sasa maneno ni ya Mungu, anamgeuzia kwa Mungu gani wakati yeye ndio Mungu? Anasema wanaotamani siku ya Bwana na Mungu ni yeye. Bwana kwa Biblia inatumika kuwa yeye ni Mungu. Na andiko inasema Mungu alisema ole wenu nyinyi mnaotamani siku ya Bwana, siku ya Mungu. Yaani yeye ni Mungu lakini anatumia Mungu mwingine, lakini Mungu ni mmoja tu. Na kwenye Qur'ani ikatumika vile vile tu. Mungu anasema Mwenyezi Mungu awalaani wale Mayahudi na Wakristo. Na andiko hii inasema ole wao wao ambao wanatamani siku ya Bwana. Yaani Mungu anasema wenye wanatamani siku yangu tu. Kwa hiyo andiko iko sawa kabisa. Lakini yeye tunamwekea challenge. Inatoka kwa Biblia tu. Kwa sababu gani? Yeye anadai ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa jibu hii swali. Swali yenyewe ni jepesi, inatoka kwenye Biblia, alafu ni Mathayo 1:1. Piga mwalimu kidogo.
Mathayo 1:1 inasomeka hivi.
Inasemaje hapa? Hakuna huruma.
Kitabu hii
Andiko zinatoka, hakuna huruma hapa yani.
hakuna huruma.
Hakuna huruma.
Kitabu cha Bibi
Hebu tulie kidogo sababu tuna
Sijui tunalia nini Biblia.
endelea.
Kitabu cha Biblia mwalimu wangu Mathayo 1:1 inasomeka hivi.
Inasema aha.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi,
Alafu ehe, subiri, hesabu mwenyewe. Yesu, subiri, Yesu amezaliwa na Daudi, ehe,
mwana wa Ibrahimu.
mwana wa Ibrahimu, yaani Yesu babake ni Ibrahimu.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Unaona Isaka,
Isaka akamzaa Yakobo.
Yakobo,
Yakobo akamzaa Yuda na nguzo na ndugu zake.
Yuda za unaona Biblia inaenda hivyo na familia ya Yesu Kristo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, na yeye kasema mwana wa Mungu, na Yohana anatuambia huyu ni mwana wa Yusufu. Sasa swali jibu, Yesu ni mwana wa nani kati ya Ibrahimu, kati ya Daudi, kati ya Yusufu na kati ya Mungu? Ni mwana wa nani? Na andiko yametoka, na unapojibu unajibu kwa maandiko. Mungu aseme huyu Yesu ni mwanangu peke yangu. Hatutaki utoe kwa Yohana, hatutaki maneno ya Yohana wala Mathayo wala Marko wala Luka wala Timotheo wala Wathesalonike. Hiyo yote hatutaki. Sisi tunataka maneno ya Mungu itoke kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu aseme.
Na namba moja tumesahau, alafu atasema Mungu nani? Pindi Mungu amesema sauti kutoka mbinguni hatujasoma hiyo.
Sauti kutoka mbinguni ikasema, hatujasoma. Tusomee kidogo tumgusie, hiyo ni mchuzi.
Sauti kutoka katika mbinguni ikisema,
Unaona, hapo ni wakati Yesu alikuwa anabatizwa.
huyu ni mwanangu mpenda wangu naye pende mbinguni.
Huu ni mwanangu mpenda wangu. Sauti imetoka wapi kidogo? Inasemaje?
Huyu ni mwanangu mpenda wangu ninayependeza naye.
Alafu huu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sasa tuulize, hiyo sauti ni ya nani? Kwa sababu gani Mungu sauti yake inakuwaje? Yani hiyo sauti, aha.
Hivi naye Baba aliyenipeleka duniani amenishuhudia.
Unaona, Yesu anasema naye Baba aliyenileta hapa duniani amenishuhudia.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Alafu wala Kwa hiyo hapa Yohana ni muongo, yaani Mathayo ni muongo. Kwa sababu gani? Kasema Mungu sauti yake tumeisikia inasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, na Yesu anasema sauti ya Mungu hamjawahi kusikia nyinyi, wala sura yake hamjawahi kuiona.
Nani amesikia? Sasa tunauliza swali, ni ya nani ile sauti ya nani?
Kwa hiyo hiyo sauti ni ya nani?
Pia mjibu wewe.
Tunataka majibu. Kwa sababu gani? Yesu kashasema sauti ya Mungu hamjawahi kusikia na sura yake hamjawahi kuiona.
Sikia na sura yake hamjawahi kuona.
Sasa hiyo ni ya nani?
Sasa ile sauti ya nani? Tunataka jibu wewe pastor.
Tunataka majibu. Alafu swali lingine, mtoto wa nyoka ni nani?
Nyoka, paka, mwanadamu.
Wa paka ni nani? Mwanadamu ni nani? Yesu yeye anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Mtoto wa Mungu ni?
Mtoto wa Mungu ni Mungu.
Kwa hiyo Yesu ni?
Yesu ni Mungu.
Unaona, Yesu ni Mungu. Kwa hiyo tutakuwa na miungu mingapi?
Mungu mawili.
Miwili, eh? Pigana hii andiko sasa, 23 Kutoka
Kutoka 23 kitabu cha Biblia inasomeka hivi: usiwe na miungu mingine ila mimi.
inasemaje? Aha. Unaona, usiwe na miungu mingine ila mimi. Wewe Chaka, hii hapa challenge yako sasa. Wewe unasema Yesu ni mtoto wa Mungu, na mtoto wa Mungu lazima atakuwa Mungu, hawezi kuwa mwanadamu. Na maandiko inasema usiwe na miungu mingine ila yeye Allah. Mungu kwanza anaitwa nani? Kwanza tunataka kujua. 17:110 Qur'an.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina ya Allah.
Unaona, rudia tena.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina ya Allah.
Unaona, Mungu anaitwa tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama tumemaliza vile, insha Allah. Waislamu na Wakristo, pigeni subscribe kule chini na mlike na mshare. Sababu gani? Hii ndo imani ya dunia nzima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.